Yeah, miongoni mwa stories ambazo zimemake headline na zimechukua nafasi zaidi ni kifo cha Costa Titch, King of Amapiano, South Africa kule. Alikuwa akifanya show mjini Johannesburg, South Africa, na show ilikuwa inahusu kwamba Ultrasound, inaenda kwa jina la Ultrasound, ni show fulani amazing ambayo ilichukua nafasi zaidi, lakini Costa Titch akapata msukosuko na kuanguka jukwani na kupoteza maisha papo hapo. Familia imetoa tamko kwamba Costa Titch amefariki akiwa na umri wa miaka 28, na watu wake wa karibu zaidi waliweza kushare historia yake ama background yake. Costa Titch, harakati zake za muziki ameanza vipi? Lakini kabla ya kuanza music, unaambiwa Costa Titch alikuwa ni dancer kutoka kwenye kundi la Navy Kenzo nchini Tanzania. Yeah. Kabla ya kuwa dansa alikuwa pia ni mwanaharakati zaidi na zaidi, alifanya mishemishe nyingi sana. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda kudance dance na kuimba, lakini kabla ya kuwa mtu maarufu zaidi na zaidi alikuwa akipenda kudance. Watu walikubali na kumshauri kwamba ibana, mbona unajua kuimba. Na pale South Africa kama inavyofahamika, wanamuziki fulani hivi aina ya Amapiano, ndipo akaanza kwenye harakati zake za muziki. Ngoma ya kwanza kabisa ambayo alitoa ni ngoma fulani hivi aliimba kule kule nchini South Africa, ni kabang zaidi na zaidi, ilikuwa ni Amapiano. Ndio watu wakamwambia kwamba ibana, Costa Titch unaweza kufanya muziki fulani amazing wa Amapiano, lakini Costa Titch, yeah, mpaka umauti unamkuta amekuwa na umri wa miaka 28 na amefanya collaboration na wasanii wengi nchini Tanzania, Diamond Platnumz, Superstar, ngoma inayokuwa jina la Superstar. Mnamo Oktoba 2022 ni ngoma fulani vilitoka ya Superstar akiwa ameshirikiana na Diamond Platnumz. Yeah. La pili ni Moyo, kuna Mbosso Khan na Costa Titch, ngoma inaenda kwa jina la Moyo. Ni ngoma fulani hivi imetolewa takriban miezi 7 imepita, lakini kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Diamond Platnumz ameposti picha akionyesha majonzi makubwa, akiweka emoji kama 7 hivi za machozi. Da, ise inaonyesha imesikitisha sana wasanii wengi nchini Tanzania. Wamemposti Costa Titch waweze kumwacha The African Princess Nandy, Ommy Dimpoz, Stamina Shorwebwenzi na wengineo wengi sana. Kani Costa Titch alikuwa ni mtu fulani amazing ambaye anapenda ushirikiano na anapenda fresh kabisa, anaishi na watu fresh kabisa. Amefanya ziara mbalimbali nchini Tanzania kwenye media tofauti tofauti. Miongoni mwa performance ambayo aliperform pale Clouds Media nchini Tanzania, akitambulisha ngoma yake mpya bana ambayo alifanya na Diamond Platnumz. Watu wengi sana wamesikitishwa na kifo cha Costa Titch, lakini South Africa wanapitia kwenye majonzi makubwa mara tu baada ya takriban mwezi mmoja umepita. Huenda kuna wengine majonzi bado hayajapoa kumpoteza AKA ambaye pia ni artist kutoka nchini South Africa pale kwa Madiba, alipoteza maisha kwa kupigwa risasi, lakini Costa Titch anapoteza maisha kwa kuanguka stejini ghafla bila yeah. Yeah man. Rest in peace, rest well brothers. Tunasema hivyo na sasa wote safari ni yetu sote, lakini wao wametangulia tu. Rest in peace. Hapa ni Kiswahili TV. For more updates, subscribe, kushare na kucomment. Pia go by the name of the Imas Top, and you know what I'm saying. Stay tuned.